Machi 24 mwaka huu, mwanasiasa mkongwe na mwenyekiti wa chama cha TLP Augustino Lyatonga Mrema alifunga ndoa takatifu na mke wake wa pili ambaye ni Bi Doreen Mrema kule mkoani Kilimanjaro baada ya mke wake wa kwanza kufariki dunia mwaka jana. Na hii leo tupo hapa nyumbani kwake alipokuwa akiishi Salasala jijini Dar es Salaam baada ya kufariki dunia hapo jana Agosti 21 katika hospitali ya taifa Muhimbili. Na Global TV tumepata nafasi ya kuzungumza na mke wa marehemu Doreen Mrema ambaye ameeleza namna alivyokuwa naye katika nyakati zake za mwisho.
Nadhani mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa maisha aliyompa hapa duniani na kipindi chote ambacho nimepata nafasi ya kuwa naye pamoja. Lakini kwa masuala ya kuumwa na nini, ningependa labda niachwe kidogo. Siko sawa sana. Sababu nimetoka kuuguza mpaka nimemaliza. Kwa hiyo mpaka amekufa amenifia mkononi. Sasa siko sawa sana. Kwa hiyo ningependa labda kama kuongea niongee siku nyingine. Lakini kwa sasa niseme tu nashukuru na nawashukuruni watu wote pia waliomuombea. Nashukuru pia serikali kwa sababu iliungana na sisi na bado wako na sisi, na tunaomba waendelee kuungana na sisi kwa kipindi hichi kigumu mpaka tutakavyoweza kumstiri. Yeah.
Pole sana, pengine ni kitu gani ambacho utakikumbuka kutoka kwake?
Ni vitu vingi, yeah, ambavyo pia siwezi kuanza kuvisema kwa sasa. Yeah, vitu vingi. Yule ni mume wangu, ni rafiki yangu, ni mpenzi wangu, alikuwa mshauri wangu, alikuwa mwalimu wangu. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo yeye namkumbuka navyo, ambapo sasa siwezi, kama nilivyosema, siko sawa kusema kwa sasa, kuongea. Lakini nikikaa vizuri nitaeleza, nitaongea. Nitaongea na Watanzania. Aliongea vitu vingi, lakini kama nilivyosema, sasa hivi siko sawa sana. Nikifikia time nikikaa vizuri nitaeleza, nitaongea. Asante. Asante.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.